Hello, hello guys, manze. This is Bravo Kimangoto from Kimangoto Entertainment, manze. The big fish interviewer bana bana from Nakuru County bana. Manze, Nakuru County manze, tunawaletea manze habari noma noma Nairobi, Eldoret manze na Kenya mzima, Mombasani. Ejo tunawaletea story moto moto manze. Na leo manze tuko na ule dem manze pale manze anatisha kwenye mtandaoni manze, anaitwa Jendra manze. Jendra, sufike hivi tupige 1 2 manze, tukuchambue manze. Pale kwa mneti unatisha, uko aje?
Niko poa.
Aha, unaendeleaje?
Naendelea poa kabisa.
Unaendelea kutamani Gathimiti?
Eh, bado tu.
Ehe.
Eh.
So bado huja give up?
Ah, siwezi give up. Eh.
Wana watu pale wana respond aje?
Kwa mtandao. Eh, kuongea wameongea yao yote. Eh.
Hawajui wewe ndio kusema siku hizi.
Hawajui mimi ndo kusema manze. Eh.
Jana watu wamekuja kwa nini kwa social media sana pale hivi kwa YouTube kwa Kimango. Na thanks guys manzi kwa wenye wana subscribe, continue subscribing. Finya hiyo kitu bana. Endelea kufinya. Watu pale wamekuja kwa ma comments na leo tunataka tuzichambue 1 2 3 hivi tuone ni aje. Hebu salimiaga ma viewers kabla nitoe simu tuzichambue.
Okay. Hi to my viewers and ningewaambia please subscribe to my channel. Ninajiita Jendra Wambui and mwendelee tu na hiyo roho, msubscribe.
Sema unapenda nani? Ndio wajue wewe.
Eh, mi ndio ule msee wenye mnasikia watu wazi ni wenye mnasikia tu kwa mtandao, ni mimi tu Jendra, ule msee tu ule mwenye amekufia tu Gathimiti. Eh, mi ni yule yule na sita give up manze. Eh.
Sasa wacha tuwape tukupeleke na Rieng usikie venye watu wanasema kwa mtandao. Kuna huu Cyrus Katuthu anasema Galdem jitume kabisa, Safara apate mtu wa kumletea msombero, yaani Keroma. Amesema huyo umeweza pia. So kuna watu wenye wana respond fiti.
Eh, kuna wenye wana respond poa na kuna wale tu wenye tu wanaendelea tu kusema tu maneno tu yao, lakini sijali. Eh.
Kuna mwingine anasema hapa, mbona hukumwambia kitambo juu ulisikia Waithera amejitokeza ndio pia ukaamua.
Hapana, sikujitokeza kwa sababu ya Waithera. Maybe hii ndio ilikuwa maybe time ya mimi kujitokeza. So like sijajitokeza kwa sababu nimesikia huyo mwingine amejitokeza. Eh.
Kuna mwingine anajiita Miss Mungai hapa, anasema tunataka Gathimiti akuje ajiongee yeye mwenyewe, si akuje ama asikuje.
Eh, akuje ajiongee mwenyewe. Eh, itakuwa fiti. Eh.
Wengine wanasema wacheni Gathimiti, Safara Gathimiti ajitafutie bibi mwenyewe.
Ah, sikumtafutia, tunamtafutia. Mi kwanza haswa simtafuti. Ni vizuri mtu kujitafutia na kuchoose mse mwenye anapenda. So obvious hata watu wakijitokeza aje ama ikuwe ni aje, at long last bado tu yeye ndo mwenye atakam na final decision. Eh, yeye tu mwenye ndo atasema sasa ni aje, ama yeye ndo ata decide anataka aje. Eh.
Kuna mwingine anajiita Diana Asagi anasema wasichana guy, tafuteni kazi mfanye Gathimiti. Gathimiti ameomoka sasa ndo mnataka, wacheni umbwakni. Unaweza mwambia aje huyo? Mwambie hapo kwa kamera.
Anaweza mwambia hiyo si umbwakni by the way, cause like inaweza kuwa anasema hivyo kwa sababu obvious saizi na wasee wengi wanamtafuta, but mi nilisema by the way kwa hizo videos zingine pia sijampenda kwa sababu ya ameomoka, na si ati ninataka fame juu ya through yeye. So mi ni yule tu msee wasee waki understand mi ni nani by that, itakuwa tu fiti.
So wewe unajituma kivyako.
Eh, mi najituma tu kivyangu tu in different ways, not hizi vitu zingine. Eh.
Sasa tunataka, kuna mwingine amesema hapa hivi, so ambie huyu mdema adedicatie Gathimiti ngoma, adedicatie Gathimiti ngoma ndio tujue rada ni gani, ni Waithera ama ni Jendra. Tupeleke na mtaratara.
Anataka niimbe.
Dedicatie Gathimiti pale hivi.
Eh, nitamdedicatia.
Tukiendelea. Si ndio? Dedicatie ndio ajue kuna mtu anampenda hapa. Tutamdedikia, tunaendelea hivi, lazima amdedicatie ngoma moja. Kuna mwingine ako hapa anasema, aha, kuna mwingine anasema ati Safara Gathimiti run for your life. Kuna watu wengine wanasema run for your life. Unaweza ambia Gathimiti run for his life?
Should not run for his life. Hapo hakuna kitu ya kurun.
So ni obvious ni yeye tu mwenyewe, hata akiamua sasa yeye mwenyewe kujitokeza, tutakaa tu tumsikize decision yake itakuwa aje. Yapo hakuna kitu ya kuran. Ni yeye mwenyewe tu sasa aseme. Aseme final words.
Kuna mwingine hapa anaitwa Nicholas Kioko. Anasema I'm looking for this lady. Unatafutwa na Nicholas Kioko. Sasa atakupata aje?
Atanipata tu kwa hizo ma social media zangu ya handles. Yeah.
So kama Nicholas Kioko unatafuta Jendra, enda pale kwa Kimangoto ama niwape namba yangu.
Yeah, pe yako instead.
Kaa namba yangu ni 07, wenye wanatafuta Jendra 0758 99 777 3. Wenye wanatafuta Jendra ni 0758 99 777 3. Ama namna gani? Acha hiyo simu izimwe, tuendelee na interview. Asante. Kuna mwingine anasema, kuna wengine wanasema madness. Wewe unaweza waambia aje?
Onyesha madness, hiyo si madness. Maybe inaweza kuwa madness kwangu kwa sababu maybe I'm madly in love na Gathimiti.
Urudi nyuma, kaa mbaya mbaya.
Kaa mbaya mbaya, sirudi nyuma by the. Wenye wanangojea ni nyamaze niseme nimerudi nyuma, watangoja manze.
Watangoja.
Watangoja.
Kuna wengine wanasema ati Gathimiti afanye kitu inaitagwa wife material. Mwende huko between juu kuna mwingine bado amenitext anaitwa Julia. Sijui tutamtafuta, hata yeye anasema anataka Gathimiti. Unaweza ambia Julia nini? Anataka kukunyang'anya bwana.
Kama anamtaka, by the way, mi si ati niko here competition. Kama anamtaka pia yeye anaweza afanye part yake, acheze tu kama yeye.
Afanye part yake.
Hivyo tu ndo naweza mwambia.
Na mkiweza itwa na Gathimiti aseme mkae hapa chini, sasa nyinyi ni msumbiro wangu, mkae hapa hivi ni mchague, nichague one of you, akuchague, unaweza react aje?
Sita react, but at the same time bado nitakuwa happy because okay, it's not that easy as in kukuwa among the chosen ones. Yeah.
Kuna mwingine hapa anaitwa Lilian Nyabs. Wakikuyu tunawajua tu, mnanusa pesa kwa umbali. Wewe unanusa pesa kwa umbali.
Azi, mi nilisema simtaki kwa sababu ya each and everything yenye ako nayo. So mi sinusi pesa but Sinusi pesa.
Kuna mwingine anaitwa Helen Wangari anasema ngojeni Gathimiti awatafute. Saa hii Eliko ndio anataka wife.
Eriko
Ukiweza itwa kwa wife material unaweza enda, na tuseme ni Gathimiti amekuita, unaweza enda?
kwa if material in terms of aje?
Yaani Gathimiti akuje na program ya wife material between wewe, Jendra, na Waithera na Julia na huyo mwenye tutaenda kutafuta anaitwa Julia.
Nitaenda. Yeah, nitaenda. Sina shida.
Tupe one word, upe Gathimiti one word pale hivi ndio ajue bado umemkufia mbaya.
Kenye naweza mwambia Gathimiti, sitachoka. Mi ni ule ule msee wako Jendra, sita give up and nitakanyagia tu hapo.
Na before tuendelee manzi, wenye wanataka ku reach out Jendra manzi, uchukue hii namba yangu, unaweza ni DM niambie penye unataka kumpata. Tuko Nax Vegas, unaweza ni reach out mimi alafu nita kuconnect kwake ni 07 58 99 777 3. Acha nirudie tena 07 58 99 777 3. Acha tuendelee Jendra hapa hivi. Kuna mtu alikuja kwa DM yangu akaniambia huyo mdenge ako serious ama tu anataka ku chase crowd.
Sitaki kuchase crowd. Niko very serious. Niko serious.
Sasa unaweza tudedicatea kawimbo hivi kiasi tusikie, at least tujue ni yale.
Wimbo nitadedicate wakuwa wapole.
Sawa sawa, utatupeleka na mtaratara. Kuna mwingine anaitwa Wikimosh msanii. Achaneni na demu wa wenyewe. Wewe mnikutetea. Kama umemkifia mtu, mbona usijitangaze? Na kaa hii ndo ilikuwa opportunity ya kumpata, si uache Gathimiti ajitawale na mali safi. Kwa hivyo watu wamekuamini wewe ni mali safi.
Ni vizuri pia msee by the way ameongea poa. Kama umependa msee, By the way, ni vizuri kujiexpress. Ujiongee, useme kenye iko ndani yako. Yeah, and that's the way. Yeah.
Mwingine anaitwa Laven hapa Kenya. Jane, walai, aki jamani. Wewe unamjua Jane. Anaitwa Laven Kenya. Sema Jane, walai aki jamani. Ha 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 ha. Mtakamu kunimaliza walai. Anyway Jane, salamu zikufikie. Watu wanakusalimia huku. Umekuwa celeb.
Nimepokea salamu manze.
Lakini wesa kwako ile nini, sincerely speaking. Tuongeleshe sasa kamera pale hivi. Sincerely speaking. Sincerely speaking, wewe na Gathimiti mko hivi, mko connected. Sasa kuna ile the way ni which way unaweza mpata. Unajua obvious umemdm by that.
Azi, sijajaribu.
Na yeye amekudm?
Bado.
Kwa hivyo Gathimiti, uone hii video bana manzi. Unatafutwa hapa na Jendra vibaya sana. Na anasema utafute bibi wa Nakuru ama aje?
Tafuta Nakuru ama at the same time bado tu yeye ndo mwenye atajua tu kwenye atatoa, kama huku hivi ndo huku ndo kwenye kulikuwa home manze. Ni vizuri akitoa home.
Kwa hivyo ni ile ngoma inaimbiwago hivi Nairobi. So watu wa Nairobi, Waithera ni wa Nairobi. So tunamaanisha Waithera ni wa Nairobi. So ni kumaanisha kuna kale kitu si serious sana, lakini wewe uko serious.
Mi manze niko serious.
Manze umesikia venye wewe Jendra amesema manze, Gathimiti manze, Nicholas Kioko manze, unatafuta Jendra, unaweza ni reach out manze using that number, na wengine wote watani reach out, I will just connect to you. Isikuwe ni mimi tu na fake interviews. Hapa ni ukweli ama aje?
Kabisa.
So tutawapeleka na mtaratara manze. Make sure manze subscribe hapo, finya hiyo notification bell manze, na kucheki awabonyeze ama aje?
Kabisa wabonyeze.
Waambie social media handles zako.
Social media handles zangu kwa platform zote mtanipata at Jendra Wambui. Ya kwa YouTube channel yangu ni Jendra Wambui, Facebook the same, Instagram the same. So msichoke, mnikute huko hivyo kwa YouTube channel msubscribe. Yeah.
Watu wangu wa nguvu bana jo, make sure you subscribe to her channel manzi, na manzi fika hapo manzi, Kimangoto Entertainment manzi, finya hiyo notification bell hapo, like, share manzi, share kwa wasi wote wote manzi, na tuko pamoja kwa hii journey manzi. Interviews zinakuja moto moto manzi, tutazungumza na Jendra tujue hadi apatane na Gathimiti. Si unataka kupatana na Gathimiti?
Kabisa lazima nitimize ahadi, ndahakikisha nimemuona. So sitachoka.
Sawa sawa manzi, na umesema unampenda zaidi.
Kabisa. Nampenda.
Subscribe wajue unampenda. Sawa sawa manzi. Manzi, make sure you subscribe to Kimangoto Entertainment manzi. It's yours. Yours. Bravo Kimangoto, the big fish interviewers. Peace out.